Mratibu wa Da'awah na Tableegh na kaimu mkurugenzi kwa sasa, uje useme neno fupi la kuwakaribisha watu tabligh wapi itafanyika. Karibu ndugu yangu Arif.
Mgeni rasmi Dr. Hussein Ali Mwinyi, Kaimu Mufti, Mwenyekiti wa Halmashauri Kuu, Kaimu Katibu Mkuu, Naibu au Kaimu Sheikh wa Mkoa, mshauri wa Mheshimiwa Mufti na mashekhe wote mliokuwa mmehudhuria hapa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mgeni rasmi Mheshimiwa Mufti, katika kuibadilisha baraza, yani tunaita BAKWATA mpya, ametengeneza kitengo cha Da'awah na Tableegh ambaye mkurugenzi wake ni Sheikh Chizenga, hivi sasa yuko katika ibada ya hija na ndio amenikaimisha mimi nafasi yake. Vile vile mimi ni mratibu wa Da'awah na Tablighi BAKWATA Taifa, nikifanya kazi na mkurugenzi wangu huyo. Mheshimiwa Mufti ametupangia kazi tatu. Kwanza, Da'awah na Tablighi nchini kote, manake kuamrisha mema na kukataza mabaya. Alafu vile vile kuisaidia jamii, na tatu kutengeneza umoja na amani. Kazi hizo Mheshimiwa Mufti ametutaka tuzifanye katika taasisi mbalimbali ikiwemo taasisi hii ya Markazi Tablighi Kiwalani. Tunafanya utekelezaji wote huo. Ama kuhusu Da'awah na Tablighi, alhamdulillah tunapokea makundi mbalimbali ya masheke kutoka nchi mbalimbali na wanakwenda katika mikoa na wilaya na miji na vijiji, wanapeleka ujumbe wa Allah na mtume wake. Alafu vile vile katika hili la pili la kusaidia jamii, hawa hawa mashehe wakishapita humo wanaathirika na hali za wananchi, hivyo wakirudi katika nchi zao wanatutumia misaada ambao ushahidi wake mmeona katika mitandao, na hasa hii sehemu hii ya Vingunguti mmehakikisha wakati palitokea mafuriko tumegawa magodoro, vyandarua na kadhalika kwa kupitia mkuu wa mkoa akiwa amesimamia kidete pamoja na kamati yake, ikafanyika hii kazi vizuri sana. Alafu baada ya hapo tukagawa tende katika mwezi wa Ramadhani pamoja na mkuu wa mkoa, na hivyo hivyo tukagawa futari pamoja na Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete na mengine mengi ambayo tumeyafanya. Na jana alhamdulillah Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuwafikisha mgeni rasmi, ulikuwa mwenyewe pamoja na kaimu mufti na viongozi wa baraza wengine, umeona, umeshuhudia.
Na wewe ndio ukaelekeza ugawaji wa ng'ombe 184 na pamoja na begi za watoto kwa ajili ya kupata kwa urahisi kwenda katika shule zao bila kuwa na wasiwasi wa vitabu vyao na kompasi zao na ghasia zote za kuweza kufanikisha katika kuandika na kusoma. Sasa hili linasimamiwa vile vile. Alafu la tatu la kutengeneza umoja, alhamdulillah tumewapitia mashehe wote, mashehe wa Ansari, mashehe wa Kadiria, mashehe wa Tarika, wote tumewapitia, tumewaweka pamoja katika platform moja. Alafu tukaenda kwa Mheshimiwa Mufti, mimi na mkurugenzi wangu. Mheshimiwa Mufti akawaunganisha mashehe hawa katika majlis tafsir, majlis ambayo hasa kazi yake kuunganisha waliokuwa nje ya baraza pamoja na baraza. Alhamdulillah jambo hilo limefanyika na sasa hivi ndio maana unaona hali kidogo imetulia. Haijatulia yote. Maanake katika hii Idi, hii nani Arafa na nini kidogo imetokea tokea, lakini hali huko nyuma alhamdulillah mambo mengine yametulia. Huoni kwamba sheikh wa tarika kusimama kumsema Ansari, wala huoni Ansari kusimama kumsema sheikh wa tarika. Sasa hivi kidogo hii imepungua. Na anapotokea mtu kama huyo haraka sana sisi ile umoja wetu tunamkamata na tunakaa naye. Bana vipi bwana kukaribia bana. Bwana tulia. Alhamdulillah wanafanya kazi. Sasa katika kuyatekeleza yote haya, makundi yakishakwenda katika sehemu mbalimbali kufanya kazi, mwisho tunakusanya, tunafanya ijtimai kubwa ya kitaifa ambayo inakuwa inafanyika Kiwalani, markazi kuu ya Da'awah na Tablighi. Kwa mwaka huu tunataka kufanya ijtimai hiyo tarehe 22, 23 na 24 mwezi wa Septemba, yani mwezi huu unaokuja. Alhamdulillah, mwaliko mkubwa sana umeshafanyika kitaifa, lakini kwa sababu ijtimai hii ni kubwa sana tofauti na ijtimai zingine, kwa sababu wanahudhuria ndani yake amiri mkuu wa dunia wa tablighi. Hii tablighi inafanya kazi dunia.
Kote kote kuna marakizi, kote watu wanafanya kazi ya dawa hii, wanazunguka katika sehemu mbalimbali, makundi yanakuja huku yanakwenda kule. Sasa kuna amiri ambaye anaongoza tablighi yote yuko India, New Delhi, katika mji unaitwa Nizamuddin, shekhe anaitwa Maulana Saad. Sasa huyo ndo anataka kuhudhuria katika ijtimaa hii yetu. Kwa hiyo kuna baraka kubwa sana tunataka kuipata. Sasa tumemwona Mheshimiwa Rais amekuwa mstari wa mbele sana katika mambo kama haya, akampokea shekhe wa Kibohora na akawa yuko naye vile vile, kampokea waziri wa mambo ya dini kutoka Saudia wakati wa mashindano ya Qurani. Kwa hiyo anafanya jitihada kubwa sana kwa ajili ya kusaidia Uislamu. Anasimamia ofisi yetu pale BAKWATA Taifa inajengwa pale, simamia vile vile msikiti mkubwa sana unaojengwa, anasimamia Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo kwa kuona hayo, na sisi vile vile markazi ya Da'awah na Tableegh tumepata hamu ya kumwalika Mheshimiwa Rais awe mgeni rasmi katika ijtimaa hiyo. Alhamdulillah, tumeshamwandikia barua na mpaka sasa hivi jitihada zinaendelea za kumwomba Allah kwamba afike, na leo tunakuomba Mheshimiwa mgeni rasmi utufikishie salamu zetu kwamba vile ilivyokuwa amekwenda katika sehemu mbalimbali hizo, basi na huku katika Vingunguti yetu na Kiwalani yetu vile vile tukumbuke, kama ulivyotukumbuka wewe umefika leo hapa, naye vile vile aje. Kwa hiyo tunaomba hii hadhara hii tuombe dua hasa Allah Subhanahu wa Ta'ala amwafikishe Mheshimiwa Rais afike katika Kiwalani yetu hii ili tuweze kupata faida kubwa katika ijtimaa yetu. Na nachukua fursa hii kwa ajili ya kuwaalika watu wote ambao mnaniona kwenye kioo, wote Tanzania nzima na sehemu mbalimbali kioo kinapofika, sote tufanye jitihada kuhudhuria katika ijtimaa hiyo tarehe 22, 23 na 24. Sote tuwe tayari kuja. Tutakaa pale siku tatu, tunasikiliza maneno ya Allah na mtume wake, alafu tunaingia katika utekelezaji. Tutakuwa tayari inshallah. Allah Subhanahu wa Ta'ala sote tukubali. Jazakumullahu khair.